Sijifichi, nakaa Matopeni, mimi ni mpiga kura wa Matopeni, Kayole North Primary School. Ile kitu ningependa kuongelea kwanza ni kuhusu kesi ya jana. Ilikuwa jana ile ya Gachagua. Tuliona Gachagua akienda kotini kuenda kudai alipwe benefits ya deputy president. Huyu mtu aliimpeachiwa, na baada ya kuimpeachiwa ndio huyo anadai sisi wananchi tutoe ushuru yetu alipwe mshahara. Kumaanisha huyo mtu ana haja na sisi, huyo mtu ile kitu anapigania ni tumbo yake. Anataka alipwe, na aliongea akasema yeye hataki kurudishiwa hiyo kiti ya vice president. Yeye anataka malipo ya bure na hajafanya kazi. Kenya tuko na vice president ambayo ni Kindiki, ambayo anafanya kazi. Kama yeye anasema alitolewa unconstitution kwa hiyo kiti, mbona anataka alipwe? Sisi tutoe ushuru tumulipe. Kumaanisha huyu mtu ni tumbo yake ndio anatetea wapi pale, na anatudanganya yeye ako na ubaya na hii serikali na bado anadai malipo kwa hiyo serikali. Kwa hiyo serikali. Huyo ni mtu tu, ni tumbo tu anasukuma mbele. Kitu ya pili ambayo Gachagua aliongea jana, akienda kuingia kwa gari yake, aliaddress polisi, akaambia polisi October, hiyo ni 2027, atakuwa president, na wakati atakuwa president atarudisha wanapolisi mahali ambako walikuwa wametoka. Sijaelewa anawarudisha wapi, lakini ile kitu nilishika, alisema atakuwa president. Hiyo ni message ambayo mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, unafaa uchukue hiyo message, ujue Gachagua anakudanganya, atakukalisha kwa kiti ya president, lakini kwa roho yake anataka kiti ya president. Kwa hivyo kuwa fikiria, fungua jicho ya tatu. Anaweza kukukalisha hiyo kiti na pale mbele akuue ama akuimpeach juu amekudanganya. Viti hapa Nairobi kwanza wajigawie, kumaanisha atakuwa na wabunge wengi, atakuimpeach juu wanataka hii kiti. So be very careful. Mtu anaitwa Gachagua si mtu wa kuaminika, anakudanganya wewe, amekuendorse kama president. Jana tumemwona akiambia polisi on October next year atakuwa president, atawafanyia, atawarudisha mahali walikuwa. Atakuwa president aje na anakudanganya wewe Kalonzo Musyoka, anakuendorse kama president. Be very careful na huyu mtu. Huyu ni conman. Huyu mtu ni broker. Huyu mtu ni yeye anajitafutia, sio wewe anakutafutia. Wewe unatumika tu kama daraja, na uchunge usitumike kama daraja uwarukishe pande ile na akufanyia venye anataka, bora kiti irudi mahali wanataka. Ule mtu mwingine anataka kuongelea ni Mejja Donk ambaye ni wa constituency yangu ya Embakasi Central. Yeye mwenyewe akipeana bursary alisema jana hati kuna Subaru ambayo inamfuata ambayo haina number plate. Mimi hata sitaki kuongea na Mejja Donk, nataka kuongea na wenye Subaru. Wenye Subaru muharakishe iwezekanavyo kushika huyu mtu muweke ndani. Huyo mtu hata ni mwizi, amekula mali ya umma Embakasi Central. Huyo tunafaa tuongee akiwa ndani na afunguliwe mashtaka ama impeachiwe tu kama Gachagua, afuate bosi yake waende na huko. Huyu ni mtu mbaya sana. Nafikiria mimi nafika hapo.
1960, President, Bunge la Mwananchi Embakasi Central, ongea usikike. Madam Speaker, wacha nianze na hii mada ya leo. Tuliona kiongozi wa upinzani Rigathi Gachagua akiwa ameenda kotini. Rigathi Gachagua, hebu niulize nini unafuata? Kitu ya kwanza umesema hutaki kiti kurudishwa kama deputy president, ama ni pesa ya campaign, ama una nia ya kusimama. Ukisimama kuna implication yake. If the court clears you, uamue kusimama, Kalonzo aamue kusimama, Matiang'i aamue kusimama, Sisi kama watu wa tutam tutapita katikati. Okay, if you are not cleared, hautasimama. Umesema utasupport Kalonzo, lakini umeweka sheria kwamba ukisupport Kalonzo naye Methu akuwe deputy wake, kwa sababu unataka kukua karibu na power, unataka kukua tu karibu na power. Wewe umelewa na power. Hii power unaitaka saa zote, ulipewa ukajaribu kuonja ikakulemea. Si utulie, si utulie. Mimi naona saa zingine nikikaa hivi nasikia tu watu wanashout one term, one term, one term, na nauliza, who is your candidate? Who is your candidate? Saizi in the mix. Sasa nasikia vijana wakisema sisi ndio Sifuna. Sifuna, welcome on board. Welcome. Eh? Kimbia kwa kiwanja. Si uko na mfadhili? Uko na mfadhili kutoka kwa Ichaweri. Ingia kwa kiwanja tuone Sifuna, tuone Matiang'i, tuone Kalonzo, tuone mtu yote anataka. Ni demokrasia. Lakini at the end of the day, first round, Dr. William Samoei Ruto atachukua hii kura. Niingie kwa mada ya pili, Madam Speaker. Nimesikia kilio kutoka kwa mbunge wangu. Ni mbunge wangu kwa sababu mimi ni mkazi na mpiga kura wa Embakasi Central. Although niko kadi na nitahakikisha kura yangu inamtuma nyumbani. Nimehakikisha nimerecruit pia watu wengi wamechukua kura kuhakikisha huyu jamaa anaenda nyumbani. Hata ni bahati sana yamaliza miaka 10. Huyu jamaa ametuhangaisha ya kutosha. Basari zinapotea. Project zile anaweka no public participation. Lakini uzuri ni kwamba mwenyewe amelia akasema Subaru zinamfuata. To the police, kamateni huyo jamaa. Kamata huyo jamaa. Hizo Subaru anasema ni 4, ongezeni zikuwe 6. Ama mjui mahali huko. Kamata yeye, kesi ni mingi. Hafai kuwa anaenda kotini kusikiza kesi ya mwingine. Anafaa kuwa anaenda kotini kusikiza kesi yake. Yeah? Anafaa kwenda kotini kusikiza kesi yake. Embakasi Central imeharibika. Saa hizi tungekuwa tuko mbali sana. Hata tungekuwa na watoto wale hawaendi shule. Lakini saa hizi, lakini all in all we made a mistake. Lakini 10 years are coming to an end. Tuta vote wisely. I'm telling each and everyone in Embakasi Central, vote wisely. If you want to see change, vote wisely. Na ule hana kura, chukua kura. Si wote tuwe na kura na tuwe na haki ya kwenda kuparticipate in the electoral process na kwenda kuvote. That is the only way we can bring change. Everyone who wants to bring change in Embakasi Central, please hakikisha umechukua kura. Madam Speaker, nirudi kwa hii mambo ya wanajiita Linda Mwananchi. Tuliona walikuwa pale Kisumu. Ni sawa kabisa, hii nchi ni ya demokrasia. Wako huru kwenda mahali popote kufanya campaign, na tunawaambia watembee, kutembea, kutembea mahali popote wanataka. Lakini at the end of the day, what is their goal? Sifuna, unataka nini? Do you want the seat of president? Do you want the governor? Do you want the Senate? Kwa sababu do you want the Senate ya Nairobi? Tuambie unataka nini? Kwa sababu you cannot be moving with our youth kila mahali, you hype kwa social media, lakini hatujui unataka nini. Tunajua umetumwa, lakini unataka nini? Sisi kama jamii ya kutoka Western tunashukuru sana tukiona kijana wetu pia ana shine, lakini at the end of the day, get to know that the entire Western bloc is behind Daktari William Samoei Ruto. We are building you maybe for some years to come, hata sio 2032, so many years to come, maybe 2037 or 2042. You are young and your star will shine. Lakini kwa saizi wacha tusimame nyuma ya Daktari William Samoei Ruto. Asante, Madam Speaker.